Mwalimu, pole kwa kupoteza mchezo wa leo. Labda tuambie nini kimesababisha ushindwe kupata matokeo mazuri dhidi ya Namungo Football Club?
Sijui naweza nikazungumza zaidi, nafikiri ndio mechi ya kwanza, nafikiri kwa KMC naona tunacheza vibaya kweli. Kwa sasa ndashindwa hata kusheta kidole niseme fulani, fulani. Kiukweli timu yote tulikuwa tuko chini. Mpira ulikataa kabisa kipindi cha kwanza, nafikiri na ndio kipindi ambayo tulipoteza game. Tufuate hata wache hiyo kipindi cha pili, nafikiri game tulipoteza kipindi cha kwanza. Tulicheza vibaya vibaya sana. Ile yenye kila mtu kimuuliza anakuambia ajui ni nini, hayuko kwenye mechi. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza, kusema tu kama haikuwa siku yetu. Zaidi hapo sio kitu naweza nizungumzia juu. Hata pakiwa mchezaji mmoja wawili naweza sema fulani alicheza, mistake fulani, lakini kwa sasa timu yote tulikuwa tuko chini. Mpira ulikataa hata kiuchezaji kusimama. Una kama sisi tulikuwa tunashtuka, nilikuwa wakati mwingine najiuliza labda kama ndio labda Junior Mungu ilifungiwa nyumbani, hatukuwa na concentration, hatukuwa na nini, na ni vitu ambavyo tulizungumza sana. Kuna vitu vingine ulikosaka sababu za kusema. Kwa hiyo nikubali tu kama tulipoteza, tuseme tu kama ilikuwa siku yetu.
Labda kutokuwepo kwa baadhi ya wachezaji kama Awesu Awesu na inaweza kuwa pia ni sababu ama?
Wengi walikuwa wako ndo wengi wanarudi, kama kina Mateo walikuwa na siku chache wanarudi, tulikuwa na majeruhi siku nyingi, lakini sasa kwa sasa ndo wanarudi na hatungeweza change timu yote. Kidogo ndo walianza rudi, walikuwa na siku tatu, ndo maana wengine walianza nyingi, wakina Nziga Masabo, wakina Mana wajakuwa, lakini ndio hivyo. Lakini siku ndio siku hizi sio kama hao fulani hawako, na jitahidi wenye wako basi wachukue nafasi na waifanyie kazi. Lakini ndio hivyo, nafikiri tumepoteza, sina zaidi hapo ya kuzungumzia sasa kama haikuwa siku yetu.
Lakini kwa upande wa Namungo uliona walikuini wapi sasa?
Kipindi cha kwanza ndio maana nakwambia si Samuel ni wini wapi? Walicheza kipindi cha kwanza walicheza kweli vizuri kushinda. Juu mpira ulitukataa, uliona tukisia kucheza. Kichezaji tunacheza tulishindwa kwa hatukucheza. Juu nafikiri ndio mechi ya kwanza timu ndogo inaweza kutufunga hivi.
Kwa namna hiyo sasa, mwalimu, unayaona malengo yenu kama KMC kutimia katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC?
Unajua zile timu nafikiri tuache wale wenye wako juu wana pointi 40. Nafikiri wengine hapa tuna banana sana. Kwa hiyo ina maana ukipiga tu mechi moja kama leo tungefunga mechi moja tungekuwa tunasogea nafasi 2 3. Ina maana panabaki mechi 9. Mechi 9 ukifunga hata 2 3 unaruka juu hapa tuna banana sana. Kwa hiyo nafikiri lengo haijapata, isipokuwa tu tusiendelee kusema hivyo juu siku zinakwenda na ligi inakwenda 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 kuwa mwisho. Kwa hiyo inabidi wakati wa kunani na chance ambayo tunayo ni juu kwa sasa wachezaji walirudi na hii break itakuwa tunakuwa na break karibu ya wiki ya zaidi. Wale wachezaji warudi, nafikiri wiki tutapata kutumika nao, tukitumika angalau Mwenyezi Mungu atatuletea shifa ili warudi nafasi nzuri.
Mwalimu, kama matokeo kama haya ambayo mmeyapata kwa hivi leo yanaongeza nini kwenye mazoezi, ama kama mwalimu unapata assignment gani sasa kuelekea kwenye mechi hizi ambazo naamini ni ngumu, kwa sababu ligi inaelekea mwishoni, kila mmoja anajinasua kwenye nafasi yake kulingana na kile anachokitaka?
Ni wewe kujipanga bila kuangalia kwanza wengine. Juu ukiangalia wengine ni sababu utaenda kutizama ni kama sisi utakwenda ku defensive, utakuziwia kila wakati. Kila wakati jitizame kwanza, uangalie nini cha kuboresha kabla ya kuanza kutizama wengine. Ni kuangalia kwanza kimfumo kwa leo kile leo tukucheza vizuri. Kama sisi nilizungumza, ingekuwa ni wachezaji wawili tatu ningesema, lakini timu yote tulikuwa chini. Chini kweli, kuanzia hata kwa kipa tunapanda wabeki wa nani, leo tulikuwa chini. Kwa hiyo tukubali tu kama haikuwa siku yetu, tuangalie kisi ya kutumika namna nyingine ili kumaanisha tena performance yetu.
Pole sana mwalimu.
Tumeisha.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.